Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, ambako unaendelea kunifuatilia moja kwa moja. Taarifa ni nyingi kwelikweli ambazo zinaweza kutufikia hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa, lakini tunafahamu kwamba kombe la shirikisho na lenyewe limeshakwisha kupangiwa kundi, huku klabu inawakilisha nchi kwa hapa Tanzania kuna kombe la shirikisho kwa maana Young Africans, na yenyewe pia ikijua inakutana wapinzani gani, lakini hivi sasa nimejikita kutazama mnyama Simba ambaye naye tayari amepangiwa hatua hiyo ya makundi na yuko kwenye kundi C ama kundi C ambapo kiasi kikubwa amepangiwa wapinzani, mmoja akiwa ni kutoka Afrika Mashariki, mwingine anatoka Horoya kwa maana huko Guinea, lakini pia mwingine anatoka Morocco. Mnyama Simba dhidi ya Raja Casablanca ambaye kwa kiasi kikubwa inafahamika kwamba ndiye anaweza kuwa mpinzani mgumu kwenye kundi hilo che dhidi yao ni miongoni mwa wapinzani ambao wamepangiwa kunako kundi C. Simba imepangwa kundi C kunako michuano ya CAF Champions League. Hapa itaachana na wababe wa zamani wa Afrika ambao wametoa taji hili mara tatu. Kwa kundi hili mnyama yeye mwenyewe tu aamue ni kitu gani amue kukifanya. Anakutana na wapinzani wanne kama ilivyo kwenye makundi mengine. Yamepangwa makundi yapatayo manne, kundi A, B, C pamoja na D kama ambavyo yanaweza kusomeka katika baadhi ya maeneo na mitandao mbalimbali. Lakini Simba akiumana na Vipers, hao ni mabingwa wa Uganda. Lakini Raja Casablanca, huyu ni bingwa mara tatu wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia yuko Simba Sports Club ambaye hapa nyumbani ameshakwisha kufanya vizuri sana, lakini pia ikisubiriwa kuona ni kwa kiasi gani na ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwenye kundi hili ambalo linaonekana kuwa gumu na la kuvutia. Hii ni kutokana na soka linalopigwa na timu zote zilizopangwa kwenye kundi hili, lakini kubwa jingine ni kwa namna gani ambavyo mnyama ataweza kufurukuta. Lakini kwa upande wa Young Africans anakutana TP Mazembe Englebert ya DR Congo, anakutana US Monastir ya Tunisia, lakini Real Bamako ya Mali kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kama unaiona safari pia ya robo finali hivi ya kundi hili la upande wa Young Africans kwenye kombe la shirikisho wako na TP Mazembe, US Monastir ya huko Tunisia, lakini pia wako na Bamako, Real Bamako ambao wamepangiwa kwenye kundi hilo. Lakini pia taarifa na kiungo yoyote ama kitu chochote ambacho kinaweza kutokea, kwa maana kwenye muunganiko wote wa taarifa zozote ni kuhusiana na hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ndicho kinachosubiriwa kwa mkubwa kuona ni kitu gani ambacho mnyama anaweza kukifanya. Lakini vyovyote vile ni kuangalia ni kwa namna gani ambavyo mnyama na namna ambavyo pia amejipanga kuelekea kwenye hatua nyingine na yale ambayo yamechukua nafasi. Lakini unaangalia unaona mnyama ana safari ya kwenda Morocco kwa maana dhidi yake na timu aliyopangiwa kwa maana ya Raja, lakini pia nayo kwenda Guinea. Baada ya hapo ataenda Uganda kwa maana nchi za Afrika Mashariki itakuwa ni Vipers ambao ni mabingwa, na inakumbukwa kwenye siku ya wananchi walicheza na wananchi hapa, shughuli ilikuwa pepo kweli kweli. Hiyo kinachosubiriwa kwa hamu ni kuona ni kwa namna gani, lakini pia kupitia kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameweza kuandika jambo kuhusiana na hatua hiyo makundi, wakieleza tumepangwa kundi C kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa ikiwa ni Simba kutoka Tanzania, Raja kutoka Morocco, Horoya AC kutoka Guinea, Vipers Sports Club kutoka Uganda. Hawa ni miongoni mwa wapinzani. Lakini kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Ahmed Ali ambaye huyu ni ofisa ama meneja wa habari wa kitengo cha habari katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye ameandika kitu gani mara baada tu ya kupangwa kwenye hatua hiyo, na yeye mwenyewe anafahamu kitu gani. Ameandika tu kwamba tunajua tunachotakiwa kukifanya. Hivyo kwa kifupi sana ndivyo ambavyo ameandika kwenye ukurasa wake rasmi. Nilikuwa napita pita kuweza kuangalia ni nini ambacho kimeweza kuandikwa na timu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Kundi A katika klabu bingwa barani Afrika, ambako nimetazama na kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimechukua nafasi na kuwa kwenye mwendelezo, ni pamoja na kuangalia wapinzani wengine kwenye makundi hayo ambao wameweza kupangwa. Ni moja ya vitu ambavyo kimenivutia kweli kweli kuangalia. Kundi A wapo Wydad Casablanca kutoka Morocco, lakini pia wako Petro de Luanda kutoka Angola, lakini wako JS Kabylie kutoka Algeria, wako AS Vita Club kutoka DR Congo, lakini pia kundi B wako Al Ahly Wababe hao kutoka Egypt pale Misri, lakini wako Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, wako El Hilal kutoka Sudan, wako Coton Sports Ambapo pia kwenye kundi C ndio wako Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini wako Horoya kutoka Guinea, Simba Tanzania, Vipers Uganda. Kwa kwenye kundi hili kuna timu mbili za Afrika ya Mashariki, lakini kundi D kuna timu kutoka Tunisia, kuna Zamalek kutoka Egypt, kuna Belouizdad kutoka Algeria, kuna Al Merrikh kutoka Sudan. Ndivyo ambavyo unaweza ukatazama draw ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Chini ya hapo ni tarehe husika kupigwa mechi, ambako kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya sita Simba yuko kundi C. Sema hilo kundi A watavunjana mbavu ukiangalia, kwa maana tarehe za kucheza kwenye michezo hii kuna tarehe imepangwa kuanzia 10 hadi 11 Februari. Mchezo wa marejeano kwa second leg itakuwa ni 17 18 Februari, lakini michezo mingine itakayofuata katika hatua zingine ni 24 25 Machi 7, 18 10, 17 18, lakini 31 na tarehe 1 Aprili. Ni tarehe miongoni ambazo zimepangwa pia kwenye hatua hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja, niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika moja kwa moja. Pia kwenye chaneli yetu pendwa Dream Online TV utakuwa ni miongoni mwa wale ambao na utayari wa kuzipokea taarifa hizi wakati mwingine wowote. Ni washukuru wote ambao walikuwa nyuma ya matangazo yake, akiwemo Lilian Oil, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kufuatana nami kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Kelvin Novat ama Kevin Novat, pale unanipata moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukafollow mitandao yetu ya Dream Online TV kupitia pale kwenye Instagram, ukaendelea kupata updates kibao, licha ya kwamba kumekuwa na vinyi vidogo wa taarifa kwa siku za hivi karibuni, lakini bado mambo yanaendelea. Simba kwa upande wao, ukiachana na kupangiwa kwao hivi, Simba wamemaliza mchezo wao wa kombe la shirikisho Azam Sports wakishinda magoli 8, huku Moses Phiri akiibuka kinara kufunga magoli 4, ambapo hivyo hivyo kwa upande wa Young Africans Mzize naye kwa kiasi kikubwa akifunga magoli 4, kwa hiyo ni hat-trick dhidi ya goli moja lililoongezeka. Lakini baada ya hapo maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Geita ambao unachezwa tarehe 18 mwezi huu wa 12 yenyewe inaendelea kufanyika, ambao utapigwa pale Mwanza. Ni miongoni mwa michezo ambayo kwa kiasi kikubwa iko kwenye ratiba na bado anaendelea kuonesha nia na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba wanaocheza mchezo huu na kupata ushindi mara baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza wakiwa bado wangali kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa NBC Premier League. Nafasi ya kwanza ni Young Africans, ya pili ni Azam, ya tatu hapo Simba. Mchezo unaofuata tarehe 18 Disemba dhidi yao na Geita, miongoni mwa wapinzani wagumu ambao hata ukiuliza baadhi ya makocha hapa nchini wamekuwa wakihofia namna yao ya uchezaji, na hivyo ni miongoni mwa timu ambazo zinahofiwa licha ya kwamba wamepoteza nyota wao George Valentine Mpole ambaye kwa kiasi kikubwa inadaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu, naye akidaiwa huenda akatoka kwenye club mojawapo pale nchini Kongo. Lakini kwa hapa nyumbani tetesi ni nyingi, lakini kuhusiana na Manzoki ni taarifa ambazo nitakuja nazo pia ni kwamba tayari ameshasaini kandarasi dhidi ya Simba na huenda muda wowote akatangazwa. Lakini kwa upande mwingine Saido Ntibazonkiza ambaye pia anatokea Geita naye anatajwa huenda akatoka katika miamba ya Simba, lakini masharti aliyoyatoa dhidi ya Simba ndio ambayo bado yanachelewesha mkataba wake. Masharti yake ni kuhusiana na kwamba hatohitaji kuendelea kukaa kambini, atataka kila akimaliza mchezo wa mazoezi aende nyumbani kwake. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba bado wanajadili kama kamati. Lakini taarifa kubwa na nyingine ambazo zimepita ni kuhusiana na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO aliweza kujiuzulu. Hii ni kutokana na kamati na yale waliokaa wakaamua kwa ujumla kwamba, na barua aliandika hadharani kuhusiana na kwamba yeye si sehemu tena ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.